Na mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tena hapa tumekutana hapa na King Pasa Remy kwa ajili ya kupiga naye interview mbili tatu kama unavyomuona leo hii ikiwa ni siku ya Jumapili. Nataka tupige naye story bwana kuhusiana na mambo mazito ambayo yamehappen hivi karibuni huko mitandaoni. Nadhani unaelewa kabisa kwamba RAYVANNY Boy ametisha sana. Bwana Remy, mambo vipi?
Shwari, nakuaje mabro?
Kama kawaida King Pasa?
Kama kawa, misha vipi?
Bwana fresh kabisa. Mishe za muziki zinaendaje?
God na bless us, unajua.
Bwana, kichupa chako kinatoka lini kwanza kabla tujafika mbali?
Ya kichupa changu I think ni soon hapo, ila ndio tupo kwenye maandalizi, lakini soon hapo kichupa kipo hewani.
Au sio?
Yeah.
Sawa sawa. Ngoma yetu inaitwaje vile?
Ngoma yetu inajulikana kwa jina la Farasi. Yeah, ya Farasi.
Sawa sawa. Sasa bwana Remy, leo bwana nataka tuzungumzie mambo ambayo yana trend huko mitandaoni. Nadhani umeiona show ya Albania ile ambayo amefanya RAYVANNY.
Yeah, nimeiona of course, yeah, nimeiona.
Unazungumziaje kwanza show ambayo RAYVANNY amefanya? Watu walikuwa 30,000 mule, alafu mikono juu wote.
Yeah, of course, yani jamaa kweli kajitahidi kusema kweli wangu. Kajitahidi RAYVANNY, kafanya show kali, mimi mwenyewe nimependa of course. Kwa naniliu kwa hii nchi yetu hii Tanzania tunaona sijui ni msanii wangapi, sijui ni watatu kufanya kitu kama hichi. Yeah, of course.
Sawa sawa. Bwana, ukisema watatu hapo unakuwa kidogo unaniacha dilema kwa sababu tukizungumzia show ambazo wasanii wenzio wamepiga wote, tunaona wanapiga show lakini watu weusi wanakuwepo mule, wa Kongo, wa Burundi, wakienda kufanya show nchi za watu wanaenda kuperform kwa wa Burundi ambao wanaishi nje, wa Kongo, wa Kenya na wabongo wenzao. Lakini kule Albania bwana, wazungu watupu ile show. Nadhani umeiona bwana ile show, wazungu watupu. Hiki kitu bwana tumeshazoea kuona kwa kina Burna Boy, Wizkid, Davido, lakini tumekiona kwa RAYVANNY. Unahisi kwamba kwa nini RAYVANNY muziki wake umeenda kiasi hiki?
Ndio maana nikwambie kwenye changamoto ya muziki ni jitihada za kupambana, ushanielewa? Na mpaka sasa hivi navyoona kwamba jamaa yangu kapambana, ushaelewa muziki wake nini, ndio hivyo nazidi kusogea. Anyway, ngoja tuone utakavyokuwa, lakini mimi kwangu mimi naona ni fresh, ni issue nzuri ile aliyofanya, kwa sababu ukizungumzia kwa mara ngapi excuse me, kwa kipande cha nyuma Diamond kashafanya hivyo vitu sawa, vilitokea, lakini sasa hivi tunaona kapoa. Kwa hiyo ndo maana nikakwambia ni wasanii labda ni kama nichukulie msanii ndo watatu yeye kwake yeye RAYVANNY kufanya jambo kama hili, kwa sababu nilishafanywa, ushaelewa, nilishafanywa na sasa hivi mpaka wasanii wamepoa, ushaelewa. So kaja yeye ndo kaamsha, ndo anyway tunaona nchi yetu inazidi kunyanyuka, ushanisoma. Yeah, of course.
Sawa sawa. Kwa kitu kama hiki labda unahisi kwamba labda ngoma za kwa hapa Bongo hapa watu wengi sana waga wanamsema RAYVANNY kwamba ni msanii ambaye hana kasheshe. Unaona bwana, watu wengi sana wanamsema hivyo. Hatujui kwa nini, lakini kitu ambacho amekifanya jana tumeona watu wengi sana wamependezwa nacho. Tumemwona Mwijaku pale amemsupport, lakini pia vile vile tumeona Haji Manara. Hao ndio watu wa kwanza kabisa kumsupport RAYVANNY, Mwijaku na Haji Manara. Unahisi kwamba japokuwa hapa Bongo waga wanamchukulia poa, lakini hili swala unalizungumziaje? Wameanza kumsupport au ndio vile tena baada ya kuona kwamba amefanikiwa sasa, au anaanza kufanya maajabu ndio watu wanaanza kujitokeza kumsupport?
Hapana, no, hiyo ni kawaida, ushaelewa. Alafu wale ni pia ni ndugu zetu of course, kumsapoti ni kitu cha kawaida sana, ushaelewa. Sio kwamba niseme ni shobo, no, hiyo ni kawaida tuseme. Kwangu mimi naona kawaida, tuseme ni family, you feel me, ni family. Kwa hiyo ni lazima kumsapoti kwa sababu hatua anaenda, yani anapiga hatua baada ya hatua, ushanisoma. Ina maana hatua yake hii aliyoionyesha ni kali sana, ndio maana watu umeona watu tofauti tofauti wametupia komenti zao pale, wamefurahi. Yani ndio hivyo.
Bwana, kwa mara ya kwanza kabisa tumeona Harmonize na Diamond wameungana kwenye swala moja ambalo swala lenyewe ndio hili hili la kumsupport RAYVANNY. Kila mtu amekuja pale ameweka maoni yake kuhusiana na show ambayo RAYVANNY ameifanya. Hili swala unalizungumziaje? Labda unahisi kwamba RAYVANNY kweli sasa hivi anaweza akapata support kutoka kwa watu wote, yani mpaka Harmonize na Diamond wote wamemsupport kwa pamoja?
Yeah. Kwa kusema ukweli, yani ni issue nzuri alionyesha mdogo wao, ushaelewa. Kwa hiyo ni kumsupport, yani ni kawaida, ndio maana kama nilivyoongea vile mara ya kwanza ni kawaida kwa sababu ni hatua aliyoipiga sana, hatua aliyoipiga ni hatua kubwa sana, ushanisoma. Kuwanyanyua wazungu waweke mikono juu, so naniliu, so nini wanasema Sio kitu kidogo, ushanisoma.
Sio kitu kidogo.
Kwa hiyo ni hivyo yani bro.
Sawa sawa. Bwana, kwa unahisi kwamba wasanii wengine labda wajifunze nini kwa RAYVANNY Boy baada ya kufanya show kali kama hivi bwana, watu 30 wamejaa na wote wakawa wanamsikiliza yeye, afu ni wazungu vile vile. Unaona kwamba wasanii wengine wajifunze nini kutoka kwa Rayvanny? Kolabo za kimataifa, wajifunze kutoa ngoma za mitindo ambayo Rayvanny anaifanya, au kipi hasa wajifunze ili na wenyewe pia wakienda nje huko wasipigwe za uso, kwa sababu tumeshaona Diamond amepigwa za uso Ujerumani, Harmonize naye pia alipigwa za uso alivyoendaga show yake mojawapo kule Marekani. Unahisi kwamba nini wajifunze kwa ujamaa? Na Zuchu pia tuliona mpaka alilia.
Hiyo sorry kwa nani leo kwa kusema kwamba ni kusema yani mimi nasema ni mziki mzuri ambao unaofanya mpaka watu wanaopenda. Ndio maana kama ushanifuatilia interview yangu ya mara ya kwanza niliongea hicho kitu nikasema ukifanya kitu kizuri na watu pia watapenda, ushaelewa. Naona kama ndugu yangu la RAYVANNY Boy kafanya kitu kizuri, watu wamekipokea, wamekipenda nini, mpaka unaona nchi za watu nini wanashangilia nini. Of course ni mziki mzuri anaofanya bro.
Kwa kitu ambacho tumekiona sasa hivi tunaona kwamba Rayvanny ndo msanii pekee ambaye yuko peace na wasanii karibuni wote. Hatujajua kwa upande wa Alikiba, lakini kwa upande wa Diamond na Harmonize wote yuko nao peace. Na Rayvanny amefanya ngoma moja tu na Harmonize Paranawe. Amefanya collab nyingi sana na Diamond, lakini Harmonize hajawahi kufanya naye. Unahisi kwamba Harmonize huu ndo muda wake sahihi kabisa yeye kufanya collab na Rayvanny ili naye pia apate hiyo huo upepo kwa namna moja au nyingine? Unahisi kwamba Rayvanny na Harmonize wakifanya collab sasa hivi mambo yataenda?
Yanaenda kwa sababu gani? Yanaenda kwa mfano kama ukichukulia ndugu yangu RAYVANNY Boy ana kinyongo yule jamaa, alafu ni mtupisi sana. Hata ukizungumzia kwa wasanii hawa wadogo wadogo, of course ni anawapush sana. Shanisoma kwao ni kufanya kazi na jamaa ya itatembea kama vile Paranawe ilivyotembea, wamefanya ngoma vizuri, yani ni hivyo yani, of course yani jamaa ana kinyongo, yuko peace. Hata mimi mwenyewe sana sana niliendaga pale na nilio next level, anapokea wasanii vizuri yani kiujumla hivyo yani.
Au ulishawahi kutimba Next Level?
Ya nisha kutimba ya.
Ilikuwaje? Hebu tuambie experience pale Next Level ilikuwaje kwaje?
Mimi nilienda tu kwa ujio wangu wa kutambulisha na nilio kazi zangu pale nilienda yani. Yani ni baadhi tu ya kukutana na vitu tofauti tofauti, si unajua yani wanasema kusafisha macho. Mimi nilienda pale nikaonyesha kazi zangu, lakini nikaambiwa sikilizia majibu yatatoka. Kwa hiyo ndio hivyo niko unakusikilizia, ila kuna siri zingine ziko chini ya uvungu siwezi kuzitaja. Hiyo film ya
Au sio? Sawa sawa. Bwana, kwa kumalizia malizia labda una kipi cha kusema?
Kusema sana sana namshukuru Mungu kwa kazi nzuri tunazozifanya sisi wasanii, na pia namshukuru Mungu, napenda kumshukuru sana Mungu kwa ujio wangu mimi na kuja nao ya suni, najua watu watanielewa na suni watu watanijua mimi ni nani.